Katika dakika takriban 30 za habari, michezo, siasa na uchumi. Msomaji wako ni mimi Aine Simon. Kwanza ni muhtasari wake. Leo ni sikukuu ya vijana katika kanisa la Hebron. Kanisa la Hebron laadhimisha miaka 22. Familia ya Hebron yaaswa kujihusisha na michezo kiafya. Habari kamili. Leo ni sikukuu ya vijana katika kanisa la Hebron Christian Center lililopo Chekereni Arusha, ambapo vijana hao hufanya sikukuu hii kila mwaka kulingana na ratiba ya kanisa lao. Tuungane na ripota wetu aliyoko eneo la tukio atujuze zaidi.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hapa nipo katika kanisa la Hebron Christian Center Chekereni ambalo linapatikana mashariki takriban kilomita 8 kutoka senta ya jiji la Arusha. Kilichonileta hapa ni kwamba vijana hawa wapo katika maandalizi ya sherehe yao ambapo inafanyika katika kanisa hili mara moja kwa mwaka, na unavyoona vijana wana furaha sana, wapo katika maandalizi yao kwa ajili ya sikukuu yao. E bana, hapa niko na dada mmoja, naomba tuelezee kuhusu sikukuu ya vijana. Dada, Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza ukatuambia majina yako?
Kwa majina ni Tabitha Doto Ayubu.
Ehe, dada, umejiandaa kwa asilimia ngapi kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya vijana?
Niko 100%.
Ehe, na je, hii sherehe, hebu tuelezee furaha yako kuhusu sherehe hii ya vijana.
Furaha yangu kwa kweli haielezeki, ni furaha kubwa sana.
Na wewe ungependa kwamba iwe mwendelezo katika kanisa au wewe ulionaje?
Iwe mwendelezo.
Ehe, na ikiwa mwendelezo, hii sherehe inakupa manufaa gani au unajifunza nini kupitia sherehe hii katika kanisa?
Mafunzo unayojifunza kupitia sherehe ya vijana ni mafunzo mengi sana. Moja, yanayotupa si ujasiri kwa vijana. Mbili, yale mafundisho tunayofundishana yanatujenga.
Kijana, Bwana asifiwe.
Amina dada.
Unaweza ukatuambia majina yako?
Naitwa Douglas.
Ehe, Douglas, umejiandaa vipi kwa ajili ya sikukuu ya vijana?
Nimejiandaa vizuri, tunaisubiria, tunaisikilizia sana.
Ehe, we katika sherehe hii ungependa iendelee au wewe ulikuwa unawaza nini juu ya sikukuu hii ya vijana?
Tungependa iendelee, ni nzuri sana, inawachangamsha vijana, inawapa hamasa ya kuwepo katika nyumba ya Bwana.
Bwana, tunakushukuru. Mojawapo wa kiongozi ni huyu kaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza ukatuambia majina yako?
Audax Cleophas Bwire.
Ka Audax, hongera kwanza kwa kuwa kiongozi wa kuongoza vijana katika kanisa la Hebron.
Asante.
Ka Audax, unaweza ukatuelezea madhumuni ya sikukuu ya vijana?
Madhumuni ya siku ya vijana ni kuwakutanisha vijana pamoja ili waweze kutambua kwamba uwepo wao katika kanisa la Hebron.
Pia kaka Audax, unaweza ukatuambia ni ugumu gani katika uongozi wako katika kuongoza vijana, jambo ambalo linakufanya wewe kuona kwamba uongozi wako ni mgumu?
Siwezi kuona kwamba uongozi wangu ni mgumu kwa sababu tunamtumikia Mungu, kwa maana kwa Mungu hamna lililo gumu, lakini vijana tunaendelea kuwashawishi au kuwavuta ili wawe pamoja.
Kaka Audax, hebu tutolee neno moja kwa vijana.
Vijana tunawapenda na tunawathamini na tunathamini uwepo wao katika kanisa la Hebron na tunawakaribisha sana waendelee kukutana kwa pamoja.
Naam, vijana sherehe wanayo na wanatamba nayo. Mimi ni Mary Mwita, Hebron TV.
Kanisa hilo hilo la Hebron linalopatikana mashariki takriban kilomita 8 kutoka senta ya mji wa Arusha laadhimisha miaka 22. Tuungane na ripota wetu kutoka eneo la tukio tupate kufahamu zaidi.
Bwana, hapa wanapoitaga Chekereni. Wenyeji wa hapa bwana walikosea wakasema Chekereni baada ya check the train. Kama mnavyoona bwana, hapa tuko nyuma, nyuma yetu hapa kunafuatana na reli. Maana yake kwamba hapa kuna vivutio mbalimbali kama vile treni kwa wale ambao hatujui, si ndio? Kilichonileta sana sio Chekereni wala check the train, bali kuhusiana na kanisa letu la Hebron Christian Center lililopo Chekereni. Basi ungana na mimi usichoke. Kama tulivyozungumza, hapa ndo Chekereni na nipo katika kanisa husika la Hebron Christian Center. Pembeni yangu nipo na mshirika miongoni mwa washirika wa kanisa hili, hebu tumsikilize.
Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina yako tafadhali.
Kwa jina naitwa Siame, nimeokoka na mpenda Yesu.
Ehe. Ah, okay. Sasa Bwana Siame, tulikuwa tunazungumzia kuhusu anniversary ya kanisa.
Ndio.
Wewe unaionaje anniversary hii?
Bwana, anniversary ya kanisa bwana, kwa ufupi, imepamba moto.
Okay.
Yaani ni moto moto, unajua moto? Yaani imependeza kabisa kabisa.
Okay, sawa. Sasa maswali yangu ni hivi, je, unatamani nini kiongezwe katika anniversary ijayo?
Ndio. Yaani anniversary ijayo kitu ambacho kuongeza ni mambo ya ubwabwa cha kwanza. Lazima watu wale ili waselebuke, wacheze, waimbe.
Sawa.
Cha pili, ningependekeza kanisa lote, yani wakisema sale hii itumike kwa waumini wote, itumike sale moja. Yaani tukiingia ndani tunapendeza kweli kweli. Yaani tunawaka waka.
Sasa ili watu wetu waimudu hiyo sare, unatamani nini, yani ipunguze labda nini kama bei ya t-shirt au vipi?
Kwa waandaaji ningependekeza labda bei ishuke kidogo. Ishuke kidogo ili kila mtu aimudu hiyo bei.
Okay. Sawa. Na unatamani anniversary ifanyike kila baada ya miaka mingapi?
Mimi kwa mawazo yangu iwe kila mwaka. Ila ndani ya mwaka mara mbili.
Sasa inakuwaje mara mbili na kati mtu anatolewa mara moja?
Yani hiyo kunakuwa na ile mwanzo, ule muda wa mpito, kwamba ni muda wa mpito, watu wanajipanga vizuri. Sasa kana kuwepa na alfa kidogo kakusherekea ili watu wajipange, waambiwe bei na kitu fulani na kitu fulani, ili ile kubwa mwezi wa 12 ndio watu washerekee vizuri. Kila mwaka wewe inatembea. Yaani kama tukifanya kanisani, tunaanza maandamano kanisani, tunakwenda ukuani, tunakwenda kwenye uwanja ule wa wazi ili kila mtu apate burudani.
Okay, asante sana.
Karibu tena ndugu yangu.
Haya.
Hapa ndio Hebron. Uwe na amani.
Asante. Amina.
Amina, amina.
Ulivyosikia, huyu ndo mshirika wa Hebron. Kwa majina ni Deborah Buhile, Hebron TV.
E bwana, nyuma yangu hapa hivi ni ofisi ya mchungaji kiongozi kanisa la Hebron Christian Center. Natamani nikupeleke ndani ili tuweze kukutana na mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi. Mimi sijui anaitwa nani na wewe hujui, ila kama utatamani kujua kwamba anaitwa nani na anafanya huduma namna gani mahali hapa, fuatana nami. Mahali unaponiona hapa ni katika ofisi ya mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi. Lakini kama unavyojua kwamba watumishi wa Mungu wengi wanakuwa na kofia kubwa na mambo mengi. Unaponiona hapa si ofisi yake. Ninatamani nikuonyeshe ni mahali gani anakaa, mahali ambapo anaweza kupata utulivu. Ili kama nilivyokuahidi, hatimaye nimepiga hodi katika ofisi ya mtumishi wa Mungu kiongozi wa kanisa la Hebron Christian Center. Na kama unavyoona basi haya ndio mazingira ya ofisi ya mtumishi wa Mungu, mahali ambako anapata utulivu katika kupata uwepo wa Mungu. Kwa hiyo ni mruhusu cameraman akuonyeshe hayo kama unavyoyaona, basi ni mazingira ya ofisi ya mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa kanisa la Hebron Christian Center. Kwa hiyo ninatamani nikupeleke moja kwa moja kwa mtumishi wa Mungu na upate kuyasikiliza mawili matatu kuhusiana na huduma hii ya Hebron Christian Center. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina. Nimefurahi sana kukuona na kufika katika ofisi yako siku ya leo. Sijui unajisikiaje?
Niko salama na najisikia vizuri. Tunamshukuru Mungu pia kwa Hebron TV kunitembelea katika ofisi yangu hii na karibuni sana.
Amina. Unaweza ukatuambia majina yako tafadhali, mchungaji?
Mimi majina yangu mara nyingi imezoeleka Pastor Reverend Marandu au Pastor Marandu, lakini jina langu halisi ninaitwa Didas Samuel Marandu na ni mzaliwa Kilimanjaro, lakini Mungu ameniita huku kwenye mkoa wa Arusha kwa Wamasai na Waarusha.
Bwana, mpenzi mtazamaji wa Hebron TV, tumekutana na mtumishi wa Mungu Pastor Marandu kutoka Kilimanjaro. Ni Mchaga ambaye amebahatika kumjua Yesu. Unajua Wachaga wanapilika pilika nyingi za maisha, lakini tunashukuru Mungu kwamba ameweza kumuokoa mtumishi wa Mungu Marandu, na tunavyoongea sasa hivi ni mtumishi wa Mungu na anamtumikia Mungu katika kanisa hili la Hebron Christian Center. Labda mchungaji, unaweza ukatuambia labda umeanza lini huduma hii au ni lini Mungu alikuita kwenye wito huu wa uchungaji?
Mimi kwanza kabisa nimeokoka mwaka 1996 nikiwa Mererani kwenye machimbo ya Tanzanite, na baada ya hapo niliendelea nikawa mchimbaji wa mawe, lakini tulivyoona miaka ile mawe yalikuwa magumu sana, hatukuwa na zana za kutosha.
Na kwa hiyo tukawa tumepitia kwenye nyakati ngumu, nikaondoka hapo nikawa mfanyabiashara na nikafanya biashara zangu maeneo ya Mererani, Mbuguni na maeneo yote ambayo yako katika eneo la Mererani. Na baada ya hapo ndipo Mungu akaanza kunizungumzia habari ya wito nilio nao. Na mwaka 98 wakati ninajiandaa kwenda kwa ajili ya kwenda chuo cha masuala ya electronics, na Mungu akawa amezungumza na mimi kwamba ninapaswa nimtumikie. Na tulishindana sana, lakini baada ya muda ilibidi nikubali. Mwaka wa 1999 nikaenda chuo cha huduma, na nilipoenda chuo cha huduma nilikaa pale kama mwaka mzima, na nilipohitimu nikarudi katika kanisa nilokuwa ninashiriki wakati huo Mungu alikokuwa ameniitia. Na niliporudi sikutamani nimalize chuo nirudi pale, lakini Mungu aliniambia nirudi na akanionyesha ndoto ambayo ni ya usaidizi, na kwa nikarudi pale kwa ajili ya kumtia moyo mtumishi wa Mungu aliyekuwepo kama baba yangu wa kiroho wa kihuduma. Na baada ya hapo mwaka 2000, 2001, 2002 nikiwa tu pale nikawa nimepata mke nikaoa, na baada ya kuoa 2002 nikawa nimefungua, 2003 nikawa nimefungua huduma hii. Na kwa hiyo kanisa hili tulilifungua mwaka 2003, na ndio hapo safari ya wito ulianza kwa kusimamia kanisa. Lakini before au kabla ya hapo nilikuwa ninatoka kwenda kwenye semina tofauti tofauti mbalimbali kwenye miji tofauti na kwenye nchi tofauti kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu. Na mwaka 2003 nilipofungua huduma ndipo tulipoanza kazi hii tukiwa nyumbani kwa mzee wetu Deogratias Buhile, ambaye yeye ndio alitupa nafasi au sehemu ya kuweza kuweka kanisa letu. Na tulipoanza pale ni sehemu ambayo alikuwa ameweka banda lake la kuonyesha video, lakini ni alipogundua kwamba ndani yangu nina kipawa na nina maono, ndipo alipoamua kunipa lile eneo, nikafungua kanisa pale na tukaendelea mpaka hivi leo.
Mchungaji, unaweza kutuambia labda unakumbuka nini ile siku ya kwanza kabisa ya Mungu kukuita au kusikia wito ndani yako, na ulichukuliaje au ulijisikiaje?
Swali hili linaweza kuwa gumu au likawa jepesi. Mimi wakati Mungu ananiita na niliposikia sauti ya wito nilikataa. Nilisema ninataka niwe mshirika mwaminifu, lakini si mtumishi wa Mungu. Na kwa hiyo baada ya kukataa ninakumbuka kwamba si kukataa tu, lakini ninakumbuka baada ya kukataa kwenda chuo Mungu akanipiga, niliumwa sana. Na baada ya hapo nikakubali. Niliposema tu nimekubali, ndipo nikapokea uponyaji, na ndipo nikaenda chuo. Na nilipomaliza chuo bado nilikuwa napingana na ile sauti ya Mungu. Napingana na ile sauti ya Mungu ya wito. Nikawa ninaishi kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Gabriel Lengeri, na niliishi naye kama mapacha, nilikaa pale kama familia. Na kwa sababu alikuwa mkulima wa mboga mboga na nyanya, tukaanza kufanya plani kwa ajili ya kuotesha na kupanda nyanya, mboga mboga ili ziweze kutusaidia kwenye maisha yetu. Na kwa hiyo wakati tumeanza kuingia shambani, niliumwa mpaka ile familia iliogopa. Na baada ya kuogopa wakamwambia yule kijana kwamba hebu huyu kijana aondoke hapa kwa sababu atakuja kufa hapa na hatujui nyumbani kwao ni wapi. Lakini baadaye wakati ninarudi kutoka shambani nikapiga magoti nikamuomba Mungu. Mungu akaniambia utahukumiwa kulingana na vile ulivyo navyo au vile ulivyoweza kuvifahamu katika maisha yako. Mimi sijakuita kwa ajili ya kwenda shambani kulima, nimekuitia roho za watu. Na kwa hiyo wito si kitu chepesi sana, sio kama nyakati hizi tulizo nazo. Mtu anaweza akatoka tu akaamua kuwa mtumishi, lakini wito wetu ulikuwa ni mgumu sana. Kwanza ukisikia wewe una wito wa kichungaji, ni vigumu sana kukubaliana na hicho kitu, kwa sababu unajua mapito ambayo utakayoenda kuyapita ni magumu na ni mazito sana.
Kwa hiyo mara nyingi wito huo ulikuwa mgumu sana kwangu, mpaka kuja kukubali na kufungua huduma ilinigharimu sana.
Tumeona kanisa limeadhimisha miaka 22 na tulitamani kujua kwamba ni miaka 22 mlioadhimisha ya kanisa kuzaliwa ndo mara ya kwanza au?
Kanisa letu I think lina zaidi, ukipiga mahesabu kuanzia 2003 mpaka sasa ni zaidi ya miaka 22. Lakini miaka hiyo ambayo tuliiacha ni ile miaka ya kukimbia ambayo tulikuwa hatujaseto na hatujapata eneo la kuabudu. Na hata eneo hili ninakumbuka hata kununua eneo hili au kuwa na eneo hili ni mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alijitoa na akaamua kwamba wacha nijenge madhabahu. Yule aliyenipa mahali pa kufungulia huduma ndio aliyekuja akasimama na familia yake akatupa mahali hapa ambako tumejenga sasa, na tuna jengo zuri la kudumu kama vile mnavyoliona na vile mnavyoona madhabahu yetu ilivyo nzuri. Na kuanzia hapo tulipoendelea hatukuweza kufanya maadhimisho haya, lakini mwaka huu tulisikia kutoka ndani nikiwa kwenye maombi kwamba tuadhimishe miaka 22 kwa kumshukuru Mungu kwa umbali aliyotutoa. Mungu ametutoa mbali na katika mambo mengi, katika shida, katika dhiki. Safari ya utumishi si safari rahisi. Ni safari ambayo inahitaji mtu aliyejikana, mtu aliye na uvumilivu, mtu aliye na moyo, mtu ambaye anaweza akaishikilia imani. Tumepitia dhoruba nyingi, changamoto nyingi, lakini tulipoona mwaka huu wa 22 katika huduma hii tukasema kwamba wacha tumwadhimishe Mungu kwa miaka hii 22 ya huduma, tumwambie Mungu asante kwa umbali aliyotutoa na kwa dhoruba alizotushindia na kwa mapito makubwa na magumu aliyoweza kutupigania mpaka mahali tulikofika. Ndugu mtangazaji, hata unapoona ofisi yangu hii ni kwamba tuna ofisi nyingine na tunaamini kwamba tutaiweka vizuri, lakini haya si maono yangu, tuna maono makubwa. Lakini tulisema kwa miaka 22 wacha tumshukuru Mungu. Miaka hii 22 ambayo tumemshukuru nayo Mungu, ninaamini kuna mahali Mungu anatupeleka. Jambo la kwanza ni shukuru familia ya Hebron. Nina vijana ambao wako hapa, nina wazee, nina wamama, nina watoto. Wamekuwa sababu ya miaka 22 kumshukuru Mungu kwa yale ambao wamefanya. Kila mshirika ambaye yuko mahali hapa kuna jambo amefanya, hata kama ni kidogo, lakini kwenye ufalme wa Mungu inaonekana ya kwamba kuna kitu wamefanya. Na Mungu hawezi kudharau chochote mtu anachokifanya. Wakati mwingine wanapitia mapito nao pia kama washirika wanapitia mambo magumu, lakini wamekuwa wakionyesha ushirika mkubwa sana pamoja na mimi, kushikamana na mimi sana kwa ushirika mkuu. Hata ukiangalia jengo hili na vitu vyote ambavyo viko mahali hapa ni kwa sababu watoto wangu wameamua kushikamana na mimi. Na Mungu amenibariki, si watoto tu wa kimwili, lakini hata watoto wa kiroho Mungu amenibariki, na wote ninawapa heshima kwa jinsi ambavyo wameamua kushikamana na mimi katika huduma hii. Niseme tu kwamba Mungu awabariki wanangu wa kiroho na hata wanangu wa kimwili. Inawezekana wakati mwingine hata watoto wangu wanakosa muda na mimi, lakini ni kwa sababu ya huduma, lakini hawajawahi kulalamika. Hata wengine wakati mwingine ninapotea, wananitafuta kwa simu, baba, tumekumisi, uko wapi, unarudi lini? Lakini ni kwa sababu ya kazi ya Mungu, na wanaelewa, na ninaporudi nawaambia ni kazi ya Mungu, na wananikubali na wanaelewa kile ambacho tunachokifanya. Na kwa hiyo niseme tu kwamba nichukue nafasi hii kuwashukuru wana Hebron wote na watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa, mashemasi, wa viongozi wa vikundi mbalimbali, pamoja na watu wote wa idara zote ambazo wanasimamia, wenye viti wa idara ya vijana, wenye viti wa idara ya mama, wenye viti ya idara ya wababa. Mimi niseme kwamba bila ninyi mimi nisingefika au tusingefika mahali tulikotoka. Na tuendelee kushikamana kwa sababu bado kuna umbali Mungu anaonipeleka. Nina maono makubwa. Hii kanisa tunahitaji kuvunja, kuipanua, kuiweka iende mbali zaidi.
Lakini tuna maono tupate uwanja kwa ajili ya maono ambao Mungu amenipa. Tuna maono kwa ajili ya vijana ambao wamemaliza darasa la saba hawajaweza kufaulu kwenda mbele. Tuna maono waliomaliza form 4 hawajaweza kufaulu kuendelea form 5 na 6 au kwenda chuo. Tuna maono ya kufanya mambo makubwa. Kazi ambayo Mungu ametuitia ni hii, ni kuwatengeneza watu ili na watu pia wawafae wengine. Lengo letu ni kuhakikisha ya kwamba watu wameimarika na watu wamefikia zile ndoto zao walizokuwa nazo, huenda waliziacha lakini wazifikie. Kwa mfano hii Hebron TV hatujaanza hivi, tumeanza mbali kwa vifaa vidogo vidogo, na hata mpaka sasa bado tunahitaji kwamba Mungu atusaidie ili tuweze kuimarisha kwa vile vitu ambavyo bado hatujavipata. Na kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza akaamua kutushika mkono au kusapoti huduma hii, mimi ninamkaribisha mahali popote alipo anapoona maono haya, na si maono ya TV tu, TV ya Hebron tu, lakini tuna vitu vingi. Tunahitaji studio za kurekodi nyimbo kwa ajili ya waimbaji tofauti tofauti ambao pia wanatamani wafikie mahali fulani na wanashindwa. Lakini pia tunatafuta kufanya vitu hivi pia ili pia sehemu ya vijana wetu wapate ajira wanapopata, tunapofungua TV, tunapokuwa na studio, ni sehemu mojawapo pia vijana wetu wanaweza kupata ajira kwa ajili ya kusababisha kazi ya Mungu iendelee kusonga mbele. Tumepewa bure, toa bure. Karibuni sana na wakaribisha katika kanisa letu la Hebron Christian Center. Ukifika tu Chekereni, uliza tu kanisa la mtumishi wa Mungu Mchungaji Marandu. Hata mtoto mdogo atakuleta. Mimi ni rafiki wa watu wote. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ukaniita Patrick Kiwango, nikukaribishe sana, karibu sana, Mungu akubariki.
Mpenzi mtazamaji wetu, tunapata mapumziko machache, usiondoke, endelea kuwa na sisi.
Wewe mjukuu unanipita alafu hata unisalimi. Umekuwa
Wewe babu vipi wewe? Shazeeka eh? Salamu napeleka. Sio mchawi utakuwa basi shetani ni mganga. Au nyewe ndo wale wapiga zungu. Babu, pata mambo yako ya sheti. Changanya moja moja, miaka yako endelee kuishi au?
Wewe kijana unaniambia hivyo hata una adabu. Hivi vizazi sasa hivi havina hata heshima. Vizazi vya 2000 yani havina kabisa. She, kanywena.
Unaposema watu 2000, unajua 2000 eh? Ndio nikasema wewe ni mchawi. Kwani leo nimetoka wapi na wewe babu?
She, yani mtoto wa 2000 akati hata Nyerere ni mdogo wangu.
Hivi babu, kwanza umesoma kweli wewe?
She, yani mimi nimesoma mpaka vitabu ikachanika. Mimi nimesoma, mwalimu amefariki, nimemaliza shule.
Bana na wewe. Kwa hiyo mwalimu alivyofariki tu na wewe ukaacha shule. Ase kweli wewe ni mshamba. Wewe ni yupi wewe babu? Unajua mithali na nahau kweli wewe?
Mimi najua methali na nini marema?
Swali. Simba mwenda pole.
Simba, Simba, Simba huyu wa porini au huyu wa Yanga?
Ni simba wa porini babu. Achana na hao tuchezi.
Ah, emrudia sasa, hebu umesemaje?
Simba mwenda pole.
Simba, Simba anaenda pole pole. Wewe harobalo.
Aise kweli babu, kweli leo nimekutana na cheka tu. Ndio nimegundua kumbe babu unaga akili. Chelewa chelewa.
Ukikutana unapata fagio shenzi wewe. Andiko langu niwaambieni siri au ngoja niwaibieni kidogo siri. Yaani mimi nimesoma mpaka Biblia, yaani ni vile tu sijui yani mambo ya dunia. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kulitii na kulipata neno la Bwana. Wewe mjukuu naye niangalia hapo. Unajua hii ni kitabu gani niliyosema? Ona sasa anapohangaika anataka kumuibia kwa mwenzake. Inatoka kwenye Zaburi 119 mstari wa 9. Na Mungu awabariki.
Mpenzi mtazamaji, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Endelea kufurahia vipindi vyetu kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram, YouTube na mtandao X kwa jina la Hebron City. Asante.